Katika mazoezi yetu ya kutembea tembea, niko katika daraja la Kilimani hapa. Hapa ni mlima wa Kilimani, huu unaitwa Kilimani kuelekea huku juu. Kwa hiyo nataka nikakuonyeshe daraja letu la Kilimani. Huku juu linaweza likawa linaonekana vizuri sana, lakini huku chini limechimbika sana hili daraja la Kilimani. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe jinsi kilivyochimbika na serikali ifanye jitihada za kuweza kulisaidia hili daraja ili liweze kuwa daraja la kupitika vizuri. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia RUMAFRICA. Twende zetu huku chini tukaangalie jinsi daraja lilivyo. Huu ndo muonekano wa juu wa daraja la Kilimani. Huu ndo muonekano wa juu wa daraja la Kilimani. Hapa ndo daraja la Kilimani lilipo. Kuna daraja mbili hapa. Kuna daraja la kwanza liko pale mbele yangu, na daraja la pili ndo hili hapa. Kwa hiyo hii ndo daraja la Kilimani. Hii ndo daraja la Kilimani lililopo hapa Tegeta. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, maji yanapita kutoka huku yanaelekea kwenda huku chini. Haya maji yanatoka kutoka huku yanaelekea kwenda huku chini, na mengine yanatoka juu yanaelekea huku, na mengine yanatoka huku yanaelekea huku. Kwa huu ni eneo la juu, hili ni eneo la juu kabisa la daraja la Kilimani. Kuna madaraja mawili, kuna daraja la kwanza hili na daraja la pili lile pale. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba linahitaji kutengenezwa hili daraja. Kwanza limeanza kubomoka bomoka huku chini, watu wanaweza kawa wanapita juu lakini hawajui huku chini kinachoendelea. Kwa hiyo maji yameanza kubomoa hili daraja la Kilimani. Hebu tukaangalia huku chini jinsi kulivyo. Hapa niko katika daraja la Kilimani. Kilimani hii ni Tegeta. Kwa hiyo niko katika hii daraja chini kabisa. Ninavyoliona hili daraja linajichimba. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa. Lengo la kufika mahali hapa ni kukuambia kwamba huu ndio uzuri wa jiji la Dar es Salaam na uzuri wa maeneo ya Tegeta. Niko katika daraja la chini kabisa, hapa chini kabisa daraja la Kilimani. Kilimani ni Tegeta hii. Lakini nikiangalia hili daraja, kitu ambacho nimekiangalia ni kwamba limeanza kuchimbika, linachimbika, maji yanachimba kwenda hivi. Kama unavyoona hapa maji yamechimba kushuka chini, kama unavyoona kumechimbwa kushuka chini. Kwa hiyo mashaka yangu ni kwamba inawezekana ikatokea kudidimia kwa hili daraja la hapa Kilimani. Na huku nako naona kuna chimbika, na huku nako naona kuna chimbika. Kwa hiyo ninaomba kama serikali au wananchi wa Kilimani waweze kulijenga vizuri hili daraja, waweze kufanya mbinu zozote ambazo zinaweza kusaidia hili daraja likawa salama mahali hapa. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia RUMAFRICA. Kuna vitu vingi tutakuwa tunakupa. Kwa katika matembezi yetu tukaona ngoja tufike katika hili daraja na kujionea. Watu wanaweza kawa wanapita juu lakini hawajui huku chini jinsi kulivyo. Huku chini kweli kumechimbika, kunahitaji marekebisho, kunahitaji marekebisho kabisa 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 kama unavyoona. Kwa hiyo kitu cha kuishauri serikali ni kuiomba Rais Samia aweze kuangalia kwa jicho lingine kuweza kuwasaidia wakazi wa huku Kilimani ili waweze kulitengeneza vizuri hili daraja ambalo naona sasa mwelekeo wake unaenda sio vizuri. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta, usipoziba ufa utajenga ukuta. Na kama unavyoona hili hapa nalo limebomoka, unavyoona hili limebomoka, limetoka katika kutoka limemeng'enyuka, sijui tuseme kumemeng'enyuka. Kwa hiyo limemeng'enyuka kutoka kule na limeweza kusogezwa huku na maji. Kwa hiyo nina hofu sana huku naweza kukatokea ili daraja likashuka chini. Kwa hiyo ningeomba sana serikali na wananchi wa Kilimani waweze kulitupia jicho eneo hili la Kilimani ili waweze kudhibiti ili daraja letu. Mungu akubariki. Unavyoona maji mengine yanatoka huku yanakuja, maji yanatoka huku yanaelekea huku. Hii ni njia ya maji ambayo yanatoka huku yanaelekea huku. Kwa maji hili daraja liko katikati, huku na mlima, huku kuna mlima, alafu kule kuna mteremko. Kwa maji yanatoka yote yanakusanyika hapa, yakishakusanyika yote yanakuja hapa. Kwa maji yanatoka upande wa mbele yangu, upande wa kulia kwangu na upande wa kushoto kwangu, yanapita hapa na kuelekea huku. Hili ndo jiji la Dar es Salaam na hili ndo daraja la Kilimani. Tanzania au wa serikali, naomba mfuatilie hili swala na muweze kuwasaidia wakazi wa huku Kilimani. Na huku ni upande mwingine wa pili ambako maji yanatoka juu kabisa huku, yanatoka juu kabisa huku, yanatiririka na kushuka hapa.
Na hapa kuna daraja lingine liko hapa, nalo nimeona dalili zake zinaelekea kumeng'enyuka, kuchimbika, yanasombwa na maji. Na haya ni mawe ambayo yamesombwa na maji, yalikuwa yamezibwa humu pembeni, lakini yamesombwa na maji kwenda hivi. Kwa hiyo mashaka yangu tunaweza tukaharibu hii daraja, ni heri tukaliziba mapema, ni heri tukaliziba mapema. Wakazi wa Kilimani, Mungu awatie nguvu, Mungu awasaidie muweze kujichanga au serikali iweze kusaidia. Huku ndo upande mwingine, maji yanatoka juu yanashuka chini, na mengine yanatoka kule yanashuka, na mengine yanatoka huku yanashuka. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania muweze kuisaidia hii eneo, ni hatari sana kwa hili daraja letu. Katika harakati zetu za kufanya mazoezi, tukapita katika eneo moja la Kilimani, eneo la Kilimani lililopo hapa Tegeta. Kuna eneo moja inaitwa Kilimani, lakini katika eneo hili tumeangalia kwamba kuna daraja ambalo linahitaji kidogo serikali iweze kufikia jicho la pili kuweza kuangalia lile daraja. Kweli limechimbika sana sana kama unavyoangalia kwenye slide, na nitakuonyesha mambo mengi ambayo yako katika ile daraja lililopo pale Kilimani. Bariki sana, endelea kufuatilia RUMAFRICA for All Nations. Tutakuwa tunakupa update na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa niko Tegeta, maeneo ya Wazo. Kilimani ni eneo liko Wazo, Tegeta ni barabara inaenda Kilimani. Kwa hiyo tulivyopita pale tukaona daraja kwa juu linaonekana ni nzuri, halina matatizo yoyote, lakini ukiangalia chini limechimbika sana sana sana. Kwa hiyo linahitaji kidogo matengenezo. Kwa hiyo tukaona ngoja tupite katika tuongee na Watanzania waweze kuisaidia kwa njia moja au nyingine. Mungu akubariki sana, naendelea kufuatilia RUMAFRICA for All Nations. Asante sana. Zaleo za saizi safi, salama kabisa.
Niambie.
Ndio
Nielekeze.